Wewe tembea wewe, usiletee mipigo hizo wewe vipi? Nitakutandika unajua nitakuua kabisa. Tembea nipeleke huko wewe vipi? Yaani wewe wapi? Una uhakika ndo huyu hapo? Huyu ndo kweli wa ndo huyu? Ndio aliyekupa mimba huyu? Alafu wewe mwanangu wewe unakuonaga tu mwanangu wewe rafiki yangu kabisa wa damu alafu unakuja unaletea mipigo hizo kweli?
Urafiki wa damu kivipi mbona kama hivyo kuja uone kuja tumekaa tumestareheka hapa kuja unaongea vitu gani?
Wewe unasaleka hapa unaona la tu mdogo wangu mimi mjamzito hapo. Unajua kabisa anakaribia kwenda ana form 4 hapa na anabidi apige mtihani, umesikia wewe?
Sasa mjomba, vitu vingine vya kuongea. Sababu unakuja unaboje kile za nini unapa faida tu ili weje sasa.
Mwanangu mbona kama
Oa wewe. Hivi vitu hatujakaa hapa kiolela olela.
wewe kisu hata buchani choto nakalia na wanakaa nacho na kuwa nakatia katia tu nyama afu tusunizingue wala nini, umesikia?
Yaani nikwambie, yaani ulivyokuwa mzuri na ngozi yako ilivyokuwa nzuri, yaani nitakuharibu haribu sasa hivi. Yaani nitakuharibu sasa hivi, yaani umeona ulivyokuwa. Umekaa vizuri vizuri. Sasa ungetaka uharibiwe haribiwe ovyo ovyo.
Kwa hiyo unataka kuletea mipigo zako za limatesi ndivyo unanizingua, si ndio?
Oa. Oa, moya dude, oa.
Oa.
Wewe ujue.
Nini shida? Nini shida?
Sio hapa anakuja na ongea.
Wewe hicho kisu hata buchani watu wanakopa na kaa nacho hicho kwani nini?
Oa, tulia. Ewa tulia, tulia kwanza. Hebu tulia. Sawa. Tulia kwanza. Nini shida? Oa mwanangu vipi?
Shida ni kwamba
Tulia, tulia.
Hapa anakuja na ongea hapa.
Tulia sana. Nimsikize nani, nimwache nani?
nisikilize mimi sasa, mimi ndio nayekwambia, mimi ndo kaka mtu sasa, umesikia? Mdogo wako huyo hapa huyo anabidi aende shule, si unaelewa eh? Ana mtihani hapa, akishamaliza mtihani hapo inabidi aendelee kwenda na masomo. Si unanisoma. Eh? Huyu muuni mwanangu mimi nipo naye kila siku mwanangu tunapiga madili yote, alafu mwanangu leo anakuja ananifanyia kitu cha namna hii kweli?
Ah, haina haja ya kugombana. Uso atakao shule. Cha msingi mimba ikatolewe, narudi shule. Ili ugomvi
Wewe unaongea nini wewe
Hayo ndo
usitokee.
mwanangu wewe bali?
Oa tulia sasa wewe.
maneno sasa, hayo ndo maneno sasa, hayo ndo maneno eh.
Sasa rudi shule huyu, eh?
Mimba itolewe au shule.
Sasa rudi shule huyu. Mimba itolewe.
Sasa mimi patatolewaje sasa kama kifo wewe unadhani inakuwaje tena?
Maneno jamani, sogea, sogea.
Ndio.
Tunamaliza hivi. Unajua bana, masuala kama haya yasije.
Jirani nakujua kwa ajili, yaani wewe nakujua kabisa wewe ni mbea mnafiki mkubwa na nini? Sasa wala kuniletea hasira nini asije akaniletea mipigo zake za Limateo.
Wewe usiwe na hasira.
Wala kuwatetea, watetee. Nitaandika wote nguu.
Oh, hebu tulia basi, tulia basi.
Huyu.
Tulia basi.
Utapigwa kisu utakufa bure ndugu yangu.
Wewe mimi bora nife lakini dadangu mimi.
Tulia sasa, mambo yanaishi bana.
Ishi kubwa ni kusuluhisha hii.
Rudisha zana kwanza, rudisha kwanza zana. Amani kwanza, rudisha kwanza zana.
Amani ipo kweli?
Amani ipo kweli. Hamna shida, hamna shida. Ah, afadhali sasa. Sasa Chazi, eh? Ndugu yangu kamanda, saluti kwanza. Nchi yetu ni amani, umeona? Sisi wote Tanzania tunapendana sana, umeona? Sasa msije mkafanya kama mpira kona, umeona? Huyu naye binadamu kama wewe. Umeona? Fanya jambo hili moja. Kuwa kama nani shujaa fulani hivi, umeona? Kubali yote yapite.
Ndio.
Yakumbatia matatizo yote, usikimbie la nini? Maana yule akaenda kutoa hiyo mimba, utamuua. Sasa magonjwa yako kibao, utaua mtu. Alafu mwisho wa siku wewe ile hospitali na kumzika anakufa. Unashikwa na polisi. Miaka nani kifungo cha nani cha maisha kile. Tayari kumpoteza mdogo wako.
Sasa mimi nitakuja tayari kumpoteza mdogo wangu. Unaona kabisa nimekuja hadi wewe leo mwanangu wewe ungeiva wewe.
Ah, sasa sawa sawa, kaa kimya sasa. Msigombane, msigombane. Ndugu yangu, mchukue. Fanya jiko la emergency. Kakae naye ndani uishi naye.
Wewe utamchukuaje kirahisi rahisi? Wewe utamchukuaje kirahisi rahisi?
Sasa maana yake tunaokoa uhai wa mtu. Mimi nakusudia maana form 4 sasa hivi yaani afutie mbali kabisa form 4 sasa hivi mimi sio mwanafunzi, afutie mbali.
Kwa sasa kwamba inabidi sasa mimi sasa kama moyo wangu inabidi utakate na nini utulie kwamba ni mruhusu dadangu aishi na huyo mwamba, si ndivyo?
Sasa hivi mpe mambo yote, majukumu yote. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo hospitali yake. Yaani wewe ndo kila kitu.
Hilo ndio jambo la msingi.
Umeona?
Sasa wewe nisikilize. Mimi nakuachia dadangu kwa sio kwa shingo upande, ni kwa roho yangu yote na miguu yangu yote. Si unanielewa?
Haina shida.
Yaani akishajifungua tu shule aende.
Haina shida, hiyo imefika, hiyo imefika.
Shule aende. Sasa wale wako uzingue, shule asiende. Utanijua kama mimi ni nani.
Sasa mzee, hicho kisu, hicho kisu, Kisu hicho kisu. Kuna amani gani? Hicho nipe tena ni kanani. Bwana.
Kuna muda kumbe una akili.
Kwa nacho makini hicho, hiyo mali hiyo.
Alafu na hilo kote lako badilisha.
Wewe si unasema sasa tuongee tunaambizana basi. Kuja kutiana aibu mbele za watu hapa. Hata kama tunaambizana tu. Ah. Angalia sasa mambo yashakuwa makubwa hapa, tushawapa faida watu. Ah, twendani.
Ondoka.